Sio uko na nani?
Hapa niko na meneja yangu Ngwenje kutoka Ngwenje Entertainment.
Ah, mzee.
Ah. Bwana mzee.
Mzee kwa mara ngapi?
Ya pili.
Na leo hujavaa kofia, umeniacha hoi leo.
Ya pili. Leo hujavaa kofia leo.
Nimevaa kofia, nimevaa kidevu.
Umenichanganya changanya
Bwana mzee Ngwenje, karibu sana.
Asante
Karibu sana kwa mara nyingine kwenye kibati cha Uruguay.
Hujavaa kofia.
sana. Sawa.
Naona kuna kijana wako hapa.
Niko na kijana.
Ya, mwambie asogee kidogo mzee Ngwenje hapo.
Sogea kidogo mzee Ngwenje hapo.
Sogea kwenye mic.
Eh. So kidogo tu, kidogo tu, hiyo mic inakuja hivi.
Sogea kwenye mic, mic.
Yaani
Kwanza
msogeze kidevu wakati unaongea naye, msogezee mic.
kabla ya kutambulisha nyimbo ya kijana,
Ndio.
Yeah.
umevutiwa na kitu gani kwa kijana mpaka ukasema sasa ngoja sasa ni manage?
Nilikuja Kibati cha Uruguay
Ndio.
Yeah.
last week
Yeah.
Yeah.
na tulizungumza hapa na kina Kajo Mpemba na
Yeah.
Yeah.
DJ Mrisho, nikasema mambo mazuri, vijana wengi wakajitokeza kuja kuonyesha
Ndio. Sawa sawa. Kabisa.
Safi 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 safi.
vipaji vyao.
Sawa sawa mzee wangu.
Yeah.
Sasa tukawasikiliza. Kwa hiyo miongoni mwa vijana ambao wamepita katika kutaka kuwasaidia pale
Eh, mzee.
Ndio.
katika studio zetu za Motown Record
Yeah.
Eh.
ni kwamba huyu ni mmoja katika vijana ambao nyimbo yake ya kwanza
Yeah.
Ndio.
ndio imefanyika.
Okay, sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo bado vijana 19. Kwa hiyo ile interview ya siku ile
Okay.
ndio.
imevuta vijana karibu 500.
Vijana. Okay.
500.
500.
Sawa. Kwa hiyo
Big up sana mzee.
Lakini sasa categories zimekuwa nyingi, wengine wanasema nitumie nauli sijui nije.
okay.
Wengine
Ah.
Ndio.
yale walikuwa wanasema ndo hayo.
Ah, okay.
Yeah.
Mwingine anakuambia nimesharekodi nyimbo 20,
Yeah.
Ndio.
bado anataka msaada. Sio nyimbo 20 ndugu yangu, afu mimi nikusaidie.
Okay, mzee, huyu anaenda kwa jina gani huyu msanii wetu ambaye amefika King D?
King D.
Unajua watu wengi watajiuliza kwa nini tunaongea sana na meneja. Unajua meneja lazima apewe kipaumbele.
Ndio mtu ambaye ana maintain, yeah.
Ndio ana maintain status ya msanii, ana manage yeye.
Yeah.
Kwa ndio maana sasa tunampa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kule tutaka tusikilize tu kwamba lile kopo jipya ambalo ameliandaa na anakuja kulitambulisha leo likoje?
Yeah. Yeah.
Mzee Ngwenje.
Yeah.
Kijana wako kwa hiyo amekuja kutambulisha kopo jipya leo.
Amekuja kutambulisha ngoma yake ya kwanza.
Ngoma yake ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Okay, basi sawa mzee Ngwenje.
Yeah.
Mimi kwa sababu najua sina ugeni sana.
Yeah.
Yeah, Kidevu anahamu kwa sababu Kidevu anapenda sana watu wazima wenzake.
Ananiona.
Bwana Ngwenje, hebu tuongee kweli, kwani mimi mtu mzima au ni wa wastani?
Atanijibu.
Ah, subiri.
Wewe uko kati.
Niko kati kwa kati.
Bado.
Basi.
Wewe mzee Ngwenje mwenyewe kwa mzee kakataa.
Yeah.
DJ Side nene kazi.
Mzee Ngwenje anakuambia uzee mwisho Chalinze.
Yeye mwenyewe kakataa. Nene kazi Side.
Alasi mwenye kipara kwala kwala aliko pamoja na mwenzenu, nimelewa pombe kweli bila tabu, mapenzi na yashindwe kweli, talete pombe nilewe, nishajaribu we kazi nyingine, mapenzi sitaki mimi, kweli takuja kukonda minife, bora uninyeke basi na gogo nilewe, nishajaribu kazi nyingine, mapenzi siyawezi, mapenzi siyawezi, ndo maana cha pombe mimi niache nilewe, nilewe mimi, ndo maana cha pombe mimi niache nilewe, nilewe mimi, ndo maana cha pombe mimi niache nilewe, nilewe mimi, ndo maana cha pombe mimi niache nilewe, nilewe mimi. Mwenzenu napenda pombe, mapenzi sitaki mimi. Ndo maana nilimpenda dada, nilimpenda mama, nilimpenda dada, kaniacha nabaki nalia, nimempenda mama, nilimpenda dada, nilimpenda mama, kaniacha nabaki nalia, kaniacha nabaki na mia, kaniacha nabaki nalia, kaniacha nabaki na mia.
Yanga piga kelele.
Na mwagalasi mwenzenu, na mwagalasi, na mwagalasi sopoa, na mwagalasi,
Simba piga
Vipi
na mwagalasi
kelele.
wewe ndugu yangu?
wakati anamwagalasi, anamwagalasi sopchezo, anamwagalasi, anamwagalasi, o dada jibebe, o jibebe, o dada jibebe, o mwisho o dada jibebe.
Jibebe. Bwana safi sana mzee, una mizuka sana, najua una mizuka.
Bana si mchezo.
Wenyewe wanasema mizuka iliyopita kupitiliza.
Alafu unajua nini?
Bwana mzee Ngwenje, huyu ulisema anatokea mkoa gani?
Yeah. Huyu yuko Dar es Salaam, yuko pale pale Manzese pale pale.
Yuko hapa hapa mjini Manzese pale pale. Basi safi, kwa sababu huyu yuko Manzese sio mbaya sana, sisi tunataka wale ambao wametoka mikoani zaidi.
Manzese pale pale Manzese.
Bwana nyimbo.
Wametoka mikoani bwana Kaju, wametoka mikoani wako wengi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini kuna changamoto kwamba mtu anakwambia amekuja alafu anasema sina pa kufikia, sina
Yeah. Sawa.
Ndio.
ndugu yoyote.
Okay, sasa inabidi
Kwa hiyo inabidi hapo sasa kutengeneza mjengo ambao
Ndio.
hicho ndio
Sasa mzee Ngwenje, si ndio unachotakiwa kufanya hivyo?
utakaosababisha watu kuweza kufika. Yeah.
Ndio maana meneja sasa kuhakikisha kwamba atatengeneza mjengo mkubwa kwa ajili ya kuwasapoti wasanii, si ndio?
yeah.
Na Kweli pia Mzee Ngwenje kwa kweli hujabahatisha na vipaji ambavyo kwa kweli unavyovisaidia na kuvisapoti ni kweli vinaonekana vinaweza. Kwa bana, big up sana Mzee Ngwenje.
Yeah. Ah, Mzee Ngwenje.
Haya bana, kwanza wale miongoni mwa vijana ambao wako na huyu kijana wanawashukuru sana kwa sababu bila kipindi kile wasingeweza kunipata.
Yeah. Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Yeah.
Kwa sababu umetoka pande mbalimbali za Dar es Salaam, wengine Kisiju huko, Kibiti, Lindi.
Okay. Okay.
Ndio.
Sasa hapa ni karibu, wengine wana ndugu.
Sawa sawa.
Okay.
Unaona eh? Wengine
Yeah.
Yeah.
wametoka Tanga, wengine wametoka Chalinze huko
Okay. Yeah.
Ndio.
Basi Mzee Ngwenje, huyu kijana yuko chini yako, si ndio?
Mkoa Pwani na nini. Kwa hiyo yeah. Yeah, yuko chini yetu.
So nyimbo yake video vipi? Kwa sababu mimi japo Yanga lakini nilikuwa mimi
Yeah.
tunapataje nyimbo zake?
Bila kusema YouTube anayo tayari, tushamtengenezea, anaweza kutaja yeye mwenyewe.
Yeah, inaitwaje akaunti yake?
Akaunti yangu YouTube ukiandika King D unanipata.
King D, okay.
King D.
Kwa hiyo watu sisi tukimrekodia pale tunamtengenezea na platform yake.
Okay, andika King D. Au sio eh?
Okay.
Basi safi. Mzee Ngwenje tupo naye tena hapa leo, amekuja kuhakikisha lile jambo lake.
Yeah.
So mimi nataka niulize swali moja la uzushi tu. Kwa sababu Mzee Ngwenje ni mzee wetu na vile vile ana support huu muziki, ni kitu ambacho kinanipa sana raha. Lini tayari hiyo nyumba itakuwa tayari? Utanitumia mimi message au utamtumia message manager Chacha, tuambie kwamba ule mjengo wa kuwaweka watu ambao wako mbali uko tayari.
Tayari umeshafika.
Labda kusema kitu kimoja, nimeshawaambia wale wanaonipigia simu kutoka mikoani,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
kwa sasa hivi wana fursa ya kuweza kuitumia fursa hiyo hata kabla hatujajenga pale tulipojenga, lakini zipo nyumba Dar es Salaam, nyumba ni mfuko wako.
Yeah. Okay.
Ah, okay.
Okay, sawa.
Kwa hiyo wanaweza kuja kutoka mikoani bila tatizo.
Okay.
Ila isipokuwa nataka msanii mwenye kipaji na kweli anahitaji kusaidiwa, kwa sababu unakuja kukuta mtu anasema mimi nina video 5 bwana, lakini nataka unisaidie.
Yeah. Basi.
Umetengeneza video 5, umetengeneza audio, umetengeneza video, bado unataka kusaidiwa kweli?
Unasaidiwaje tena? Yeah. Basi Mzee Ngwenje, asante sana babangu.
Bana, big up sana.
Hebu mpe kidogo atutajie namba za simu ili watu waendelee kumtafuta.
Labda unajua Mzee Ngwenje, labda anaweza kusema kwamba wasanii kwa sababu waliokuwa wengi anao ni wako kali zaidi ya 500. Labda anaweza kusema kama ametosha hata kitena. Sasa tutajia namba simu.
Hawajatosha.
Eti bwana Mzee Ngwenje vipi? Ametosha bado?
Hapana, yani wale wasanii wamekuja, tunafanya mchujo, sio kwamba tunamchukua kila mtu.
Amesema ndo kwanza anawajengea nyumba. Yeah. Yeah, sio kwamba wote wanapita. Watajie namba Mzee Ngwenje.
Tunaangalia kipaji, na ndio maana nakwambia katika awamu hii ya kwanza walikuwa 500 lakini wamepatikana 20.
Watajie namba, watajie namba.
Basi watajie namba.
Okay. Ukinitafuta basi nitafute kwa 0715515958.
Yeah. Yeah. Watajie tena. Yeah. Yeah. Yeah.
0715515958. Lakini vile vile utaweza kunicheki, ingia pale YouTube, andika Ngwenje TV online unanipata pale.
Yeah. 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 Yeah, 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 yeah.
Okay.
Lakini njoo Facebook andika Mohamed Ngwenje.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Instagram unaandika Ngwenje TV 1, yani TV moja.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ngwenje TV 1.
Yeah.
Wananipata huko kote mpaka Twitter kote wananipata.
Basi sawa.
Yeah.
Bwana, tuko na Mzee Ngwenje. Kama ulikuwa hujui, Mzee Ngwenje ana studio, ana video production, ana online TV na ana vitu vyote ambavyo vinahusika na sanaa.
Ndio. Kabisa. Na wewe. Ndio.
So kama unahitaji kumtafuta, utamtafuta kwa namba za simu hizo hapo, au utamtafuta Instagram kama.
Ndio.
Basi Mzee Ngwenje, asante sana.
Yeah, asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Mimi niwashukuru kwa sababu mmeanzisha kitu ambacho kwa kweli ni platform mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Inasaidia sana wasanii, kwa sababu nimekuja hapa mimi leo nikasema hapa leo jamaa wanafanya birthday nini?
Yeah. Yeah.
Ah, okay.
Nimekuta wasanii wengi wengi.
Yeah.
Mpaka nikasema leo hapa hata nafasi ya kuingia hapa.
Jamani, Mzee Ngwenje.
Lakini ikanipa imani kwa sababu ya ile post hiyo.
Mzee Ngwenje, Mzee Ngwenje.
Yeah.
Yeah.
Basi sawa, kwa sababu washaanza kupiga, mimi nakuruhusu uende ukazipokee maana utawakosa.
Yeah. Bwana, ni jinsi gani basi?
Bwana, asante sana.
Haya, asante, asante sana.